Kwambia Yanga sasa hivi akikufuata, akikwambia nakuhitaji, ukikataa wewe una matatizo. Yote aliyocheza ni kama alikuwa yatima Simba. Sasa hivi Zimbwe utamuona atakuwa na furaha Yanga, atanenepa yule. Unajua Soa, sisi kama tumetoa zawadi. Kwa hiyo kama Yanga tunawafunga sana Simba, isitokee kwa sababu Zimbwe katoka kule kaja huko, Zimbwe kaenda kwenye timu ambayo inatufunga sana, watakuwa wanamuonea. Yale ndio maisha ya mpira yalivyo.
Kilindo, mambo vipi?
Salama kaka, vipi?
Uko vizuri?
Bwana, mimi namshukuru Mungu niko poa.
Uko poa kabisa.
Kabisa kabisa. Labda wewe. Naona leo bwana umenitembelea Kimanga, mimi nashukuru. Kwa bahati nzuri au mbaya, kumbe na wewe huku kwenu.
Huku mimi nyumbani bwana.
Unaona sasa. Kwa hiyo mimi nimefurahi. Kwa hiyo tumekutana mtaani.
Sawa sawa. Kilindo bwana, twende tukazungumzie michezo bwana. Zimbwe Junior Mohamed Hussein ameshatambulishwa bwana. Kapteni wa zamani wa wekundu wa Msimbazi ameshatambulishwa pale Young Africans. Utambulisho wa Zimbwe unauonaje kwa upande wako?
Yaani unajua kuna siku nilikwambia ndugu yangu, kwambia Yanga sasa hivi akikufuata, akikwambia nakuhitaji, ukikataa wewe una matatizo. Yaani ukikataa kwenda Yanga sasa hivi utakuwa na matatizo. Kwa hiyo kwa Zimbwe mimi nampa hongera. Ameishi Simba muda mrefu na naamini alikuwa anacheza Simba si kwa mapenzi ya moyoni kwamba yeye ni mpenzi wa Simba.
Wewe una uhakika huo?
Na uhakika yote aliyocheza ni kama alikuwa yatima Simba.
Miaka 11.
Sasa hivi Zimbwe utamuona atakuwa na furaha Yanga, atanenepa yule. Kwa sababu mjomba wake aliyemlea Zimbwe amecheza Yanga maisha yake mpaka anaacha. Yeye anachukua hilo Zimbwe, sio jina lake yeye. Zimbwe ni jina la mjomba wake na alikuwa mchezaji wa Yanga. Kwa hiyo amekuja nyumbani.
Zimbwe Junior
Junior amekuja nyumbani. Kwa mimi nafurahi na namkaribisha karibu Jangwani yale maisha.
Lakini kwa namna ya utambulisho ambavyo umefanyika, kuna teaser iliwekwa kwenye ukurasa wa Instagram wa Young Africans ikionyesha namna ya utambulisho kwamba alikuwa anatafutwa, hatujui ni upande gani ule ulikuwa unamtafuta huyo captain, alafu captain akaibukia Young Africans. Huu ubunifu kwako unauonaje?
Yaani kifupi sasa hivi bwana maisha yamebadilika. Kwenye swala la soka, nchi za wenzetu mchezaji anapotambulishwa ndio huwa inarudi gharama ya usajili. Ila sisi kutokana na hali yetu duni tunasubiri mpaka siku za utambulisho wa timu mzima ndo maisha yarudi. Kwa hiyo walichokifanya Yanga kwa ubunifu wao ni vizuri, ni timu kubwa. Lazima uje na mabadiliko kila msimu kuwavutia wapenzi wa hiyo timu na mashabiki wengine, kwa sababu kuna kupenda mpira na mapenzi ya timu fulani. Kwa hiyo sisi tunayependa mpira na tuna mapenzi na timu yetu tunafurahi kwa sababu tunaona wataalamu wetu tulionao pale wanatushawishi, yani wanakuhamasisha bwana wewe washa weka data simu uangalie kuna nini kinakuja. Kwa hiyo mimi nafurahi na ndio maana hata utambulisho wake ni tofauti na watu wengine. Mimi nimependa yeye mtu wa ndani, ila ametambulishwa kwa namna ya pekee yake. Mimi nimependa Ally Kamwe ana akili sana.
Ulichofurahi kwamba ni mchezaji wa ndani alafu amepewa ukubwa kwenye utambulisho na watu wameipokea vyema.
Nimependa sana. Ndio maana nakwambia Ally Kamwe ana akili sana. Yule kuitwa mwenyekiti wa wasemaji Afrika sio kwa makosa, ni kihalali. Kwa hiyo naendelee kuwa hivyo hivyo. Mimi namuombea Mwenyezi Mungu aongeze utimamu wake ili awe sawa. Na kingine nimefurahi, nadhani itakuwa engineer amenisikia maombi yangu kwake. Nilimwambia misimu iliyopita alikuwa wa baridi. Nilikuwa nataka msimu huu unaoendelea aongeze, awe mkali, awe wa moto, ukimgusa uwe unaungua. Na nadhani kaona na kasikia, na ndio maana ameacha wachezaji ambao sisi hatukutarajia kuacha. Ilikuwa na uwezekano wa kumuongeza Aucho mwaka mmoja, kulikuwa na uwezekano labda Chama kumbakisha unge naye abaki, unaona bwana. Lakini akasema Aucho ushafanya sana kazi na sisi na tunaishi vizuri mpaka sasa hatuna ugomvi. Chama ulichokitaka kuja Yanga umekipata. Katafute maisha mengine. Aucho, asante sana ndugu yangu, tumeishi vizuri na tutaendelea kukupenda Yanga nyumbani kwako. Wakampa mkono wa kwaheri. Mimi nimefurahi na alichokifanya, ameleta watu bora, naamini watatusaidia zaidi. Kwa hiyo mimi nashukuru na nampongeza. Awe na moyo huo huo wa kuisupport Yanga na kuipenda. Kile anachokiona kwenye moyo wake kinamfurukuta asikiweke, akitoe.
Nafasi ya Zimbwe unaiona? Kikosi cha Young Africans.
Nafasi ya Zimbwe ipo kwa sababu beki tatu sisi tuna Mkongomani. Boka. Yuko pale, yuko peke yake. Kibwana, Israeli Mwenda na Yao. Wao wataumana kwenye upande wao wa kulia. Hao wawili Zimbwe na Boka, wao wataachiwa bavu la kushoto.
Wajue wanafanyaje namna ya kucheza, kupeana nafasi. Lakini naamini siku zote anaye train vizuri mazoezini mwalimu ndo anampa namba moja kwenye mechi husika. Kwa hiyo hawa watu wawili naamini watacheza mpira na sisi tutafurahi, kwa sababu kama Zimbwe kashakutana na changamoto za wachezaji wa kigeni wengi na akafaulu. Kwa hiyo na yeye kamekuja Yanga kaja kukutana na beki mzuri na muombea aje afanye vizuri. Sisi tunachotaka burudani, ule mpira ambao tulikuwa tunauona na ucheza, basi uje Yanga uje uzidi, kama ana uwezekano wa kuupandisha uzidi, mimi sitaki ushuke. Kwa sababu naamini anapokuja Yanga atakutana na uongozi wa Yanga, atakutana na benchi la ufundi, makocha watamuelekeza vitu ambavyo alikuwa anafanya kule kwa makosa, huku atavisawazisha na itakuwa safi. Kwa hiyo namuombea aje afanye kazi Jangwani. Tumemleta nyumbani kwake aje akue vizuri. Kama kulikuwa na changamoto anahisi kwenye moyo wake ilikuwa inamkwaza, basi afungue nafsi yake itulie na wananchi ale raha sasa. Kabisa.
Kilindo, tuzungumzie na namna ya utambulisho wa Zimbwe, tuje tuulinganishe na utambulisho wa Soa. Watu wanasema kwamba ni kama Young Africans walikuwa wanawajibu Simba hivi kwa kile ambacho wamekifanya kwenye utambulisho wa Zimbwe Junior. Nataka uniambie hii ina athari gani ama ina matokeo gani kwenye huu utambulisho na utani wa jadi katika namna ya kuwatambulisha wachezaji?
Kiukweli Simba wamefanya kwa nafasi yao kuhusu Soa. Unajua Soa sisi kama tumetoa zawadi, kwa sababu Soa sisi ndio tulikuwa tuna 100% tumchukue, lakini kutokana na mentality ya rais wetu wa timu na uongozi kwa ujumla, huwa hawarushi jiwe sehemu moja, wanatupa mawe sehemu nyingi nyingi, na wakiwa na maana kwamba kama kuna mtu ndani ya hiyo vijiwe wanavyotupa hajasema kaumia, ina maana huyo hatufai. Sisi tunamtaka mtu anayelia, nimeumia na yeye kweli jiwe limefika, huyo tunamtaka. Kwa hiyo Soa kuna vitu alivifanya ndani ya mechi kama mbili, alionyesha nidhamu mbovu. Yule ni forward. Kuna mechi ngumu inahitajika forward uwe na roho mbaya ya kulichungulia goli, sio roho mbaya kumfanyia mtu au kumfanyia muamuzi. Kwa hiyo kwa Soa mimi sisikitiki na wala siulaumu uongozi wangu kwa nini wamemuacha au kwa nini Simba wamemtambulisha vizuri zaidi au hawakumtambulisha vizuri. Simba kama wamemtambulisha vizuri kwa nafasi yao, sisi kumtambulisha Zimbwe pia tumemtambulisha kwa nafasi yetu, kwa sababu Zimbwe amekaa Simba captain karibia misimu minne mitano, lakini anakuja kuachwa kama ganda la ndizi. Yaani unamenya ndizi unakula, baadaye unalitupa tu njiani, mtu anakuja analikanyaga anateleza, au linakanyagwa na pikipiki linateketea. Kwa hiyo sisi timu kubwa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla huwa tunapenda kuhendo mtu tunayemuona anatufaa. Kwa hiyo hadhi aliyopewa Zimbwe sio kwa bahati mbaya, kapewa kihalali, na ndio maana unaona kwenye mashindano haya hamna hata beki mwingine anayecheza namba 3 akafunga zaidi ya jana kufunga Kapombe. Yaani wamefunga maforward, ila sisi kwetu baada ya kufunga forward mtu aliyefuata kufunga goli alikuwa Zimbwe, beki wa kutoka nyuma wa kushoto. Jana Kapombe naye ndo kajitoa kimasomaso kaenda kufunga goli la kuipa ushindi timu ya taifa. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nasema kila mtu alivyofanya kafanya kwa nafasi yake, na nawapa hongera kwa nafasi zao.
Matokeo ya hiki ambacho kinafanyika, maana kinatengeneza hisia za tofauti kwa mashabiki. Kule wanasema picha imechanwa, huku wanakuja kusema kikaragosi kilichotumika kina mfanano wa mwekezaji wetu. Hii haiwezi ikaleta shida Kilindo kwa mashabiki hasa ambao hawana mapokeo ama hawana uwezo wa kustahimili mambo kama hayo.
Yaani kwa soka, kwa maisha ya soka yako hivyo. Mimi nakumbuka Ronaldo de Lima alianza kucheza Barcelona. Akatoka Barcelona akaenda kucheza Madrid, ni waasimu wao. Luis Figo amecheza Barcelona akaenda kamalizia Real Madrid, hao ni waasimu. Ronaldo alikuwa akizomewa akienda Camp Nou. Luis Figo akienda Camp Nou anazoea, anazomewa, watu wakimfuata wakienda kucheza mechi Santiago Bernabeu wanazomewa. Ila kutokana na nini? Zimbwe ana maisha yake. Yaani mpira ndio imekuwa kitendea, ndio ofisi yake. Kwa hiyo kama ameshahudumu Simba kwa miaka hiyo aliyocheza 12 si 13, ina maana mkataba wake umeisha.
Kama wamemstaafisha Simba, ina maana kwingine ana uwezo wa kwenda kufanya nini? Kazi. Kwa hiyo sisi mashabiki tunayejua mpira na tunayejua majukumu ya mpira, kwangu mimi sitokuwa na kinyongo na Zimbwe hata sekunde moja, zaidi ya kumwombea Mungu awe na afya njema. Yale aliyoyafanya akiwa kwenye timu yake ya kwanza, basi aje kuyafanya zaidi kwenye timu yetu ambaye tumemsajili kwa sasa, Young Africans. Namuombea sana. Kama kuna watu wengine watakuwa na dhana au na mawazo tofauti kwa Zimbwe, sasa hayo yatakuwa mapenzi yake mtu binafsi, na mapenzi ya mtu huwezi kuyaingilia, kwa sababu mimi naamini hata wewe una mapenzi yako. Kuna kitu fulani ukikiona unafurahishwa nacho na kuna kitu ukikiona unachukizwa nacho, japo kwenye macho yako vinaonekana muda wote hivyo. Kuna kingine upendi, kuna kingine unakipenda, na kuna kingine ukipendi sana, na kuna kingine unakipenda kidogo. Umenielewa sijui? Kwa hiyo maisha yako hivyo. Kwa hiyo kama kuna mtu atamchukia Zimbwe kwa tokana na sababu zake zisizo na msingi, naona atakuwa anamuonea tu, kwa sababu maisha ya mpira yako hivyo. Tunaona duniani kote. Rashford kalelewa sana na Manchester United. Kalelewa sana na mpaka tunamjua duniani Rashford. Kalelewa na Manchester United. Katolewa kwa mkopo kenda kwingine wapi? Lakini ilivyofikia swala la yeye kutolewa kwa mkopo kwenda Barcelona, amekuwa na furaha zaidi kuliko hata alipokuwa Manchester. Sasa jiulize kwa nini? Yaani Rashford sasa hivi ana furaha sana kuwa Barcelona kuliko hata timu yake iliyomlea. Kwa hiyo ni maisha ya soka. Sasa sidhani kama mashabiki wote wa Manchester watakuwa wanamchukia kwa sababu gani kaenda Barcelona na Barcelona huwa anawafunga sana Manchester, itakuwa uongo. Kwa hiyo kama Yanga tunawafunga sana Simba, isitokee kwa sababu Zimbwe katoka kule kaja huko, Zimbwe kaenda kwenye timu ambayo inatufunga sana, watakuwa wanamuonea. Yale ndio maisha ya mpira yalivyo.